Then you are not exploiting their full potential.
Students and law experts also delved into the provisions of the 2003 Maputo Protocol, in which Kenya is among the 49 signatories in the continental efforts of giving African women a voice in the socio-economic and political advancement agenda of the continent. Mark Namaswa, KTN News.
A family in Mutwot, Nandi County is seeking answers following mysterious injuries that led to the death of their 8-year-old son. The family of Kevin Kipngetich now accuses teachers at Kepsile Primary of having a hand in the child's sudden death.
A month after KTN News exclusively highlighted the plight of a mother whose child was allegedly assaulted by fellow pupils at Kapsile Primary School in Nandi County, the family of 8-year-old Kevin Kipngetich, a class 1 pupil at Kapsile Primary School, Nandi County, now claims he succumbed to injuries inflicted by fellow pupils. We meet Scholar Chepkemoi, the boy's mother, basking in solitude. The single mother of 8 was planning to have a mini harambee to help her pay the huge hospital and mortuary bill in one of the hospitals in Eldoret. But not even the next door neighbor could attend the harambee.
Na wenye walifanya hiki kitendo chote shule siwaoni shule. Wazazi ya watoto siwaoni. Sasa ikawa ni kikwazo hapo. Kaona hao watu walikuwa wananidharau. Na hapa sasa unaona sasa hakuna mwenye anakuassist hapa.
According to the boy's mother, her son was allegedly beaten and seriously injured by his schoolmates towards the end of first term in March.
Hata kama ni wewe unapitia uchungu yenye utawahi hata kula kwa hiyo nyumba. Juu mtoto anakuambia twende tulete ule ndugu yetu tukule pamoja akilala hapa. Tukisongesha hiyo nyumba, tukirudisha nje na mtu huko amelala moja. Sasa ombi langu juu sina shamba penye wataweza weka huyo mtoto, heri tu muone vile mtanisaidia ama niletewe tu maiti nikae naye.
Ni kijana ambaye ni twin brother yake, alikuja kuniambia niende nirudishe ndugu yake ambaye mimi nilimpeleka hospitali.
She narrates how she watched her son die while cuddling her. Chepkemoi claims the late Kevin mentioned the names of his alleged killers.
Nikashindwa juu penye huyu mtoto anataka ni wapi. Akarudia ya pili tu wale watoto wawili wanafunzi wa shule na mwalimu. Na ananiambia umekataa kusikia chenye ninasema, unipeleke niende juu. Kurudia ya tatu sasa nikishika yeye anaongelea tu wale watoto wawili na mwalimu wa hiyo shule. Na kuomba kwake anataka aende juu. Kusikia sasa sijaelewa juu penye anataka, kaniambia uniache sasa nilale kwa kitanda. Nikaweka mtoto kitanda na kaniambia shika hii bagi yako yote uniwekee mgongo. Blanketi mimi mwenyewe nikatoa shawl yenye nilikuwa nayo ilikuwa tatu na nikafunikia mtoto kidogo. Akaniambia hapana, toa hii bagi yako. Nikatoa yote na kuniambia unipendushe. Nikauliza Kevin, nikupendushe uangalie ukuta ama uangalie penye niko? Yeye mwenyewe sasa akajikaza kupenduka na ikawa tu ni safari ya huyo mtoto hivyo tu. Huyo mtoto alilala hivyo.
When contacted, the school head teacher Thomas Kili was interdicted after our story aired, claims Chepkemoi was being economical with the truth.
Si unajua the issue is iko kwa polisi na siwezi ni comment anything kwa sababu si unajua kuna wakubwa wangu, lazima uwaulize kwanza, alafu watu kwa kuambie tayari wako na statement.
But you are the headmaster.
I know I'm already been interdicted.
Huh?
I'm already been interdicted.
Okay, I want to know if you
Huyu mtoto akuumia akiwa shule.
Hata na mwenye ananisikia kwa saa hii ama serikali.